Kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Najisikia faraja sana kuwa na nyinyi leo, na kwa kweli ningependa kuwa na nyinyi muda wote, lakini sitaweza kuwepo muda wote. Nimesimama kuungana na nyinyi tu kumpongeza Michael na Lucas kwa kufunga ndoa, hongereni sana, na kumpongeza Consolata kwa siku yake ya leo ya send off, hongera sana. Nashukuru sana kujumuika pamoja na familia ya Mgawe na familia zote ambazo ziko pamoja leo. Ni siku ya pekee sana, ni siku maalum sana. Mimi ninachoweza kusema tu, ninawatakia heri sana na nipongeze sana Mheshimiwa Mgawe, wewe na mkeo. Najua umati huu waliochangia kwa hali na mali na kuwaunga mkono ni ishara ya kwamba mnaishi kwa upendo na ndugu, jamaa, marafiki, majirani, washirika wa KKKT. Hongera sana. Na hongera sana kwa kukuza wadogo zako na ndugu zako mpaka hatua hii iliyofikia. Hongera sana. Mgawe ni rafiki yangu, sio tu kwamba ni kiongozi mwenzangu. Mimi ndio nimemwachia kijiti kwenye jimbo la Kibamba, na naamini kwa rehema na neema ya Mwenyezi Mungu mwaka 2025 atakuwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakutakia heri sana. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Mimi naamini ni sehemu ya familia ya Mgawe. Siku ya leo kwangu ni siku maalum vile vile. Nikitoka hapa na kwenda kwenye function za wengine, lakini kuna function yangu vile vile inanisubiri. Nimetoka moja kwa moja kwenye mkutano, nimefika hapa moja kwa moja, sijafika hata nyumbani. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa na nasubiriwa huko kwenye shamra shamra na mambo mengine ya siku yangu ya kuzaliwa. Lakini kwa heshima ya maharusi na mdogo wangu Consolata, nikaona nisipite nyumbani wala nisipite popote pale na nisiache kuja, nije walau kusema kwamba nipo pamoja na nyinyi nyote katika siku hii muhimu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu abariki sana. Zawadi yangu kwao tapeleka kwa Mgawe, Mgawe utaniona tu, utanifikishia zawadi zangu kote kwa Michael pamoja na Dorcas pamoja na zawadi kwa Consolata. Asanteni sana, nawatakia heri sana.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.